Lakini anapopiga simu anaambiwa hii simu haipatikani kwa muda huu. Hapo ndo balaa. Ndani ya nyumba kuna damu ziko chini, mke wake hamuoni. Hapo ndo pa kujiuliza nini kilichofuata. Yes sir. Lakini ghafla akakuta kuna ujumbe uko mezani kwenye karatasi. Ikabidi achukua usome, unasemaje? Anaambiwa hivi, andaa bilioni 5, mke wako atakuwa mzima. Na ukipiga simu kwa mapolisi, mke wako tunamuua. Eh bwana, hatari. Watu wanataka bilioni 5, mke wake amebebwa. Endapo akapiga simu polisi, mkewe anakufa. Kudadadeki. Chini kuna damu pale. Hapo ndo patamu zaidi. Eh bwana, mashine hii hapa hii. Wenyewe wanaita my dangerous wife. Mke wangu hatari. Da, jamani pagawa sana.
실망입니다. 형수님 전화 피하시는 거.
근무 중이잖아.
Wakati tunatoka upande wa pili.
예.
뭐
Tunakuja hapa, kulikuwa kuna maaskari wako kwenye patrol zao, wanashughulika na kazi zao kama wanavyolipwa mshahara.
너도 답당. 뭐야? 맞았어.
Ambaye nilikuwa sahihi mtu wangu. Unajua mpewa zawadi.
3-72번지.
Bwana, hapa ni kutoka namba 372 kutoka Buyongdon.
나
Kuna kesi ya mwanamke mmoja kutekwa nyara. Hao jamaa wanapigiwa simu, wanasikia kwenye radio call.
습니다.
Ikabidi watoke waelekee huko sasa. Na hatimaye wakafika eneo la tukio.
피해자 남편분입니다.
Bwana, sikiliza, huyu ndo naweza kusema ndo mke wake na huyu bwana.
영입니다. 최대한 자연스럽게 계시면 됩니다.
Naomba urelax kwanza.
그러니까
Alafu mengine tutamaliza wenyewe.
고맙습니다.
Nashukuru, nashukuru.
신부님.
Jambo lingine. Wanakagua maskani pale ndani na kuandika ripoti. Nini kilichotokea? Na hii ni picha ambayo jamaa alipiga na mkewe. Safari ilianza kuwafanya hivi maaskari wanakagua sehemu ya kwanza mpaka nyingine. Kipimo cha kwanza hiki hapa ni hii ujumbe.
30.
Anaambiwa jamaa ndiye bilioni 15. Bilioni 5. Sasa aliambiwa, je, una taarifa yote? Ambaye hamna.
걱정하지 마십시오.
Wala usio na wasiwasi.
그들은 전까지는 않습니다.
Kabla hajapata unachokitaka, mimi na imani tutawawinda watu. Sawa eh?
150억
Bilioni 5. Bwana, hii ni pesa nyingi sana.
되시겠습니까?
Hii unayo pesa kama hii?
예.
Aambie ndio.
뭐 아마 그럴 거.
Nadhani nitaweza kuwa nayo.
현금 준비 가능하시다고.
Yaani wewe una pesa nyingi kiasi hiki? Ambie ndio nayo.
은행 계좌 알려주시면
Sasa ukituambia sisi akaunti ya benki yako, tunaweza tukatoa issue kwenye benki ili mradi kufahamu inakuwaje. Jamaa anashangaa. Kwanza jamaa kaiangalia nyumba. Alivyoambiwa jamaa na bilioni 5. Unajua mtazamaji, bilioni 5 ni shilingi ngapi? Yaani bilioni 1 ni sawa na milioni 1000. Ndio bilioni hii moja. Sasa hizi ni bilioni 5, ina maana ni milioni ziko 5,000. Da, kudadadeki. Kiipata mimi. Hatari. Jamaa anacheki mzee kwenye account ya huyu mwamba. Anaingiza pesa. Alafu akimcheki ni kama hafanani nayo hivi.
뭐
Jamani, kuna kingine ambacho kilipotea kwenye nyumba yako?
아니요.
Hapana.
다른 물건들도 다
Kitu kingine ambacho kilikuwepo?
예, 그런 것
Nadhani viko hivyo hivyo, hamna kilichopotea.
출혈은 많았는데
Hapa kuna michirizi ya damu. Hii ni sign ya kuonyesha kama kuna mtu, yani kulikuwa kuna ugomvi.
그냥 뭐 통계가 그렇다는 겁니다.
Rahisi tukio kama hili limefanywa na mtu ambaye ni jirani yako kabisa. Safari ilikuja ikawaleta mpaka huku.
코코아네?
Hii inaonekana ni kokoa. Walikuwa wanapata kinywaji kilichochanganywa na kakao.
온 게 언제죠?
Mara ya mwisho kumuona mkeo ilikuwa lini? Asubuhi wakati naelekea kazini. Anamsimulia Hii ndio ilikuwa mara yake ya mwisho kumuona.
달라진 점과
Kulikuwa kuna utofauti ulivyomuona, ulivyomwacha asubuhi. Utofauti.
거라도 좋습니다.
Hata kama ningeangalia isingekuwa tofauti kwa sababu nilikuwa mbali. Hebu nifikirie labda.
나 내일 했어.
Anakumbuka mkeo alimwambia nimekata kucha. Kucha.
손톱이요?
Kucha? Ndio.
일을 했다고
Alikuwa amekata kucha. Alipenda sana, alikuwa anazipenda sana zile kucha zikiwa ndefu, lakini kashangaa amekata ghafla.
걱정거 예를 들면 문제랄지 남
Labda ulimboa au inawezekana mwanamke akiwa anafanya hivyo, labda mume wake ana matatizo ya pesa, ulishindwa kumlipia au?
늘
Anakumbuka kuna muda alimuomba mkopo, lakini mke wake akanyamaza.
이번 한 번만 도와주면
Alimwambia sitakusumbua tena kama utanisaidia.
한다고 생각하고
Fikiria, mimi nataka yaani uniwekeze mimi.
당신이
Mimi sipendi mume wangu kufanya kazi kwa kujituma sana.
우리 에도 충분했잖아.
Umeelewa? Unajua mimi na wewe mume wangu tunaishi maisha mazuri.
저 이러는 거 아니잖아. 다
Hapana, isifanye swala kwa ajili yangu peke yangu mke wangu. Nafanya kwa ajili yetu, niamini mimi.
당신이 걱정돼서 그래.
Mimi na wasiwasi na wewe sana.
것 같습니다.
Ndugu yangu, sidhani kama kulikuwa kuna ugomvi. Maana kila kikumbuka haoni kama kuna ugomvi.
뭐 그분 손님용인가요?
아니요, 그건 아내하고 제 컵인데요.
Alimwambia hii ni ya kwangu mimi, sio mke wangu. Mnakunywaga pamoja?
코코 안 마십니다.
Ambaye mimi sijaye kunywaga kakao. Ah, okay.
이거 지문 좀 채취해봐.
Basi naomba nipate print.
이걸 누구랑 마셨을까요?
Sasa najiuliza alikunywa na nani hii kinywaji chenye kakao?
집에 와 이미 아내는
Sijui. Mke wangu inawezekana kwamba hakuwepo hapo kwa sababu nilivyorudi sijamuona.
아니,
Kama ungepiga simu polisi ulivyorudi
이 정도인데 경험을 보니까
mida kama ya saa 6, ulienda wapi baada ya kutoka kazini? Kwa sababu niliangalia muda wako wa biashara, inaonekana kama mlifunga saa 3 kamili.
는 뭘
Sasa ulienda wapi? Hehe, patamu hapo. Kumbuka alivyofunga mgawa alikwenda kuchepuka.
항상
Alimwambia Ijumaa waga nabakia mgawani naendelea kulosti maharage kwa sababu pale waga tunatengeneza vinywaji vya maharage pia.
먼저 들어가 보겠습니다. 그래, 수고들 했어, 들어가.
Anamuelekeza huyu. Lakini kumbe inakuwaga sio vinywaji vya maharage. Inakuwaga anachepuka na kale kabinti. Kwa hiyo unakuwaga peke yako? Ha?
혹시 제 알리바이 체크하시
Samahani. Ina maana unahisi labda ushahidi wangu unaanzia kwangu?
뭐 통상적인 질문입니다.
Ndiyo, kwa sababu sisi tunakusanya maswali. Nitaomba samahani kama nitakuwa sijakufurahisha. Lakini nataka nifahamu.
혼자서 일 마무리하고
Niliondoka mgawani na nikamaliza kila kitu. Kumbe alikwenda hotelini kuchepuka na yule mwanamke. Uchunguzi unaendelea. Jamaa kumbuka alikuwa amerudi na kinywaji. Wine.
줘봐.
Hebu naomba hiyo chupa.
그건 제가 사온
Ah, hiyo ni chupa ya wine ambayo nilinunua.
두 분이 와인을 즐기.
Inaonekana nyinyi wawili mnapenda kunywa pamoja. Ya, ndio wakati mwingine lakini.
아,
Ah, jambo lingine.
오늘은 뭐 특별한 날은 아니고
Leo si siku yako muhimu kwako au?
오랜만에 아내랑 한잔하려고 사왔는데
Nilikuwa nataka nikae ninywe na mke wangu.
무슨 일인지
Najiuliza kama kuna jambo limemkuta mke wangu. Maana sifahamu kinachoendelea.
오실 겁니다.
Mimi nina imani kwamba mkeo atarudi. Yaani bila tatizo lolote. Hasa anapomnyang'anya ile chupa ili mradi atoke nayo, jamaa ameinasia tu. Mwisho afande kabida iache. Jamaa anachoogopa asije akagundulika kwamba alikuwa amechepuka, kwa sababu ametoka kuchepuka na mchepuko hotelini, amerudi mke wake amuoni na kuna damu ndani. Na ametoa taarifa polisi mke wake amepotea. Na kuna ujumbe umewekwa, watu wamembeba mke wake wanataka bilioni 5. Na endapo akishindwa kutoa wanamuua mkewe. Inabidi azipeleke hizo pesa na asipige simu polisi. Sasa idara ya polisi inafanya uchunguzi humu ndani. Jamaa hataki ile siri ya kuonekana kwamba alichepuka igundulike. Yes. Idara ya polisi imeingia mpaka ndani huko kwenye chumba ambacho anapumzika. Lengo ni kutaka kulijua hilo.
2층도 별다른 게 없는데요.
Anasema naona kabisa kwenye floor hakuna kitu cha kawaida.
네. 평소에 아내분은 어떤
Kwani mke wako anapenda nini wewe? Akakaa chini akakumbuka. Mara nyingi waga akilala mke wake waga ndo anaandaa mazingira hapa.
들로만 채워지길 원했죠.
Akiandaa mazingira haya anaandaa glass na kila kitu. Yaani mke wake ni kama anamjua huyu bwana kuliko chochote. Umeona? Na hata miswaki unaotumia waga inafanana. Mke wake ndo waga anaandaa miswaki, anamwandalia suti, anaandaa kila kitu.
Sasa anaulizwa hapa, mke wako anapenda nini? Anakumbuka.
점이 참
Ambia ndugu yangu anapenda vitu vingi na mimi najifunza vitu vingi kutoka kwake, na anapenda kutoka sana out.
평소
Anakumbuka mara nyingi mke wake kutoka out na kwendaga kwenye mazoezi ya kunyosha viungo.
요가를 하는 것 외에는
Masaa 24 au masaa mawili. Mke wangu anapenda kufanya mazoezi ya yoga, yani ya kunyosha viungo. Na nimesikia pia waga anakaribisha na baadhi ya wanawake wenzie kwenye makongamano. Anapenda sana kutengeneza makongamano na anakachama kake fulani, anashirikiana na wanawake ambao wameolewa.
싶어
Ana deals na mambo ya ndoa ndoa.
모든 면에서
Kwa kweli ni mwanamke aliyekamilika.
완벽한 아내였습니다.
Na yani ana heshima kubwa sana, anaheshimika sana. Okay?
그냥 저한테 과분한 사람이죠.
Naona. Mimi nadhani hata sifanani naye huyu mwanamke.
오늘 아내분
Mara yako ya mwisho kumpigia simu mkeo ilikuwa lini?
특별한 게 없었으니까 따로.
Aisee, sikumwambia, lakini sidhani kama nilimpigia simu leo. Ah, okay. Wanakusanya taarifa ili kufahamu kwamba ujamaa ni mtu wa design gani.
이만.
Ah, basi haina tatizo, sisi tunatoka. Jamaa anachoogopa ni kwamba ile siri tu ya kuchepuka isije kagundulika kwa maafande wakapata taarifa nyingine. Kumbuka yeye alipewa ile sumu na yule mwanamke wa nje ya ndoa alivyomwambia kwamba aende akamue mkewe ili mali zibaki kuwa za kwao.
의심
Lakini anaporudi ndani sasa ndo anakuta kwamba mkewe ndio hayupo ndani, alafu kuna damu. Hapo ndo patamu zaidi. Sasa kama ile sumu ikionekana, ataonekana labda yeye ndio kafanya mchezo. Ambaye jamaa alirudi muda huu, ayataka kunywa pombe na mkewe. Halafu kwa nini chumbani kuna vitanda viwili? Mtu na mke wake, maana wanalala vitanda tofauti.
전화도 안 받으시고?
시끄러.
Ambaye afunga bakuli usilopoke sana. Mimi sifahamu huku nje kuna kitu gani kinachoendelea.
진짜일
Na sifahamu kama mshikaji anachotueleza kina ukweli au kina uongo.
이게 이상적인 부부가
Na hii imetokea.
프레임 밖에 진짜 결혼이지.
Amemuoa mwanamke huyu na sio kwa muda mrefu.
다 불행합니까?
Hivyo nadhani watu wa kawaida wanaweza kuwa na ndoa kama kwa kufunga bakuli, usiingilie mambo yangu ya ndoa.
CCTV 촬영.
Tunatakiwa tupate text recording, tupate CCTV camera na rekodi mbalimbali za hii nyumba. Tujue hawa jamaa wanaishije maisha yao. Aha. Sasa mtaalam anarekebisha kila kitu. Lakini wakati anapiga piga ule mswaki kule ndani, alikuwa anacheki mazingira. Mara nyingi wanapiga pamoja hapa. Lakini leo yuko peke yake. Sasa anacheki yale mazingira. Kamaliza kila kitu. Kafika muda sasa wa kufanya ile show. Kuna kama akishtuka hivi. Baada ya hapo ilibidi mtaalamu aoge, ajiweke vizuri.
Nous voyageons ne pas bon tous les deux.
Mkewe hayupo hapa.
Tous les deux. Et nous allons tous les deux.
Ni jengo kubwa sana.
Tous les deux. Mais moi, je ne te connais pas. Et toi, tu ne me
Kinachoshangaza ni kwamba kule chumbani
dans peu de temps,
kuna vitanda viwili, na maana yeye na mke wake washirikiane naye. Sasa jamaa nafsi yake inasema sasa nishapata uhuru. Yaani mke wake kapotea, yeye ndio kwanza ametafuta vinywaji, anaendelea kugonga mvinyo.
아래 신고는 않는데
Nimepiga simu na kuita maskari.
않는다 하면
Nikishindwa kumrejesha yule mwanamke,
돈은 굳고
pesa nitakosa. Akakaa chini, anafikiria mawili matatu. Ni kama anamuona mke wake hapa ndani, yani nafsi yake kama anaiona hapa. Anahisi anachoongea kama mke wake anamuona. Ghafla haonekani. Unajua tena ukiwa unatamani kumfanyia ubaya mtu ambaye hajawahi kufanyia ubaya. No. Hao nimeelewa. Umefika muda mtaalamu ilibidi alale. Lakini ghafla tunamwona mkewe na yule bwana anakoroga chai hapa. Na kuna mtu alikuja Akamkaba kama hivi. Ilikuwa ni vurugu mechi kati ya mwanamke na huyu. Mama akawa anapambana kutaka kuona sura. Cha ajabu mama anamuona mmewe ndo aliyemkaba. He? Yaani wewe. Jamaa alishtuka. Alikuwa anaota. Kama ndo akamfanyia kile kitu kibaya mkewe. We. Mbona masiala haya? Mlango unagongwa.
그 좀
Oyongcho. Kuna jambo nataka nijue kwako. Anashangaa jamaa mke wake hayupo. Jana usiku alikuwa anakunywa. Ambaye bwana nilishindwa kupata usingizi kabidi ninywe.
합니다.
Naelewa hilo.
잠시
Anamwambia tu kwa sababu ya mawazo ndio maana alilewa. Sasa kabidi wakae kuendelea na mazungumzo. Kumbe jamaa anafurahi kuona mke wake hayupo.
것일
Ambaye kiukweli inawezekana kwamba ile damu pale kwenye floor ni ya mkeo.
것일 확률이 높. 부부컵을 사용하셨습니까?
Wewe unajua kweli ku match max? Nafikiri
안에 다른 컵들도 많은데 왜 하필
kuna aina nyingi za max. Kwa nini uliamua kuchagua ya Coca-Cola?
사람이 또 있습니까?
Unataka kuniambia kwamba yeye yuko tayari kabisa kuchunguza vitu vya design hiyo?
잘 모르겠습니다.
Kwa hilo kwa kweli sielewi. Mara mlango unagongwa. Watu wanajiuliza ni nani anayegonga mlango.
최대한 자연스럽게 행동하시면 됩니다.
Nataka niwe wa kawaida. Sawa ndugu yangu, kuona kuomba utulie. Jamaa anakwenda kwenye mlango sasa. Jamani, habari za leo? Mimi ni jirani yako.
예.
Hawa ni majirani. Wanataka nini? Fuatilia kazi, tunaweza tukafahamu.